Kilichoangusha Simba ni nini? Mimi nataka kwanza tuanzie.
Quality, quality, quality. Sasa hapa nakwambia kifootball. Simba wangeweza kuicheza hii mechi hata dakika nyingine 90. Si walikuwa wanashangilia sijui offside ikakataliwa, wasingefunga goli jingine. Kwanza walikuwa tayari wako pungufu kiwanjani, Mwarabu alikuwa anaona dakika zinaendelea kuyoyoma, na yeye anataka ubingwa, ukizingatia msimu jana ameukosa ubingwa. Simba wamefungwa kwa sababu ya quality. Hata angalia mechi ya kule Berkane, Simba amefungwa dakika 15 za mwanzo, magoli wameyalinda. Angalia leo walivyokuja kucheza, wamemheshimu mpinzani. Nilikuwa naangalia chati ya Berkane tokea msimu huu umeanza kwenye haya mashindano, hajawahi kufungwa goli mbili away. Sasa Simba hii ambayo imekuwa ikisuasua kutafuta magoli yenye mshambuliaji kama Mukwala na Bouncer Ateba, ilikuwa ni ngumu wao kuwafunga goli zaidi ya mbili na kupindua matokeo. At least ingekuwa kwa Mkapa kule kwenye masinagogi ya uchawi, ningekwambia Simba wangeweza kufunga hata goli la upepo. Lakini kwa New Amaan Complex, kiwanja kizuri, umma unaona. Kwanza tu ndani leo nimekaa, nyie Zanzibar inapendwa. Zanzibar inapendwa, watu wa Zanzibar wajivunie Zanzibar yao. Simba wanaikataa Zanzibar, lakini nimekuja kugundua Zanzibar inapendwa. Ukikaa Vingunguti, hesabu ndege ndani ya lisaa lizima inatoa ndege moja, ndege mbili. Mimi nimekaa kipindi cha pili kwenye mechi ya Simba, ndege zaidi ya 10. Nilikuwa na hesabu ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya Zanzibar inapendwa. Sasa ndege zinapoingia it means watu wanaingia, lakini kuna mpumbavu mmoja anakuambia sisi Zanzibar hatupapendi. Kwanza alikuja, maana nilisikia anasema kwamba kama fainali ni Zanzibar siji, lakini mwisho wa siku ajaja Berkane amechukua kombe na namshukuru Mwenyezi Mungu. Nilianza kushika medali ya Kibwana Shomari baada ya fainali kutua airport kutokea Algeria. Leo hii nimeshika medali mbili ya Mamadou Kamara, Lebir Kamar na Kahir. Kwa hiyo ni step by step. Kama mshabiki nilianza ya silver, leo nimeshika ya gold. Inshallah kombe nitalishika nikiwa na timu yangu ya Yanga Afrika.
Wewe kilichokufurahisha sana leo ni?
Berkane kuchukua ubingwa, wewe she Simba wangechukua ubingwa, tulikuwa tunaika wapi sura zetu?
Sawa. Sasa umeyasikiliza malalamiko ya wanasimba?
Simba wanamlalamikia mwamuzi.
Hapo hapo
Kamara anampiga Kagoma na ngoma. Sasa tunashindwa kuwaelewa which is which. Kamara ndo kazingua, mwamuzi ndo kazingua. Yale maumivu ambayo walikuwa wakitucheka. Tena Mungu unajua anaweza akakucheleweshea majibu.
kwamba mwamuzi huyu Dahame anaingia kwenye vichwa vya Watanzania jumla.
Yanga wanalalamika mpira hujaingia, mpira umeingia, ilikuwa offside. Mwamuzi huyo huyo leo na wao kibao kimewageukia. Hii inaitwa mgusa uguswa, muoshwa uoshwa. Nimefurahi kweli kweli na muamuzi wa leo. Mimi hata kumreti na mreti kwenye 8 ya 10. Matukio mengi ameyaamua effectively. Matukio mengi ameyaamua effectively.
Sawa, sasa twende kwa sababu umesema wewe unazungumza football.
Kajenjere.
Tuzungumzie goli la Steven Desse Mukwala ambalo mashabiki wa Simba wao wanasema lile lilikuwa ni goli.
Kajenjere. Sasa ni goli gani kati finali imeisha 1-1? Wewe Kajenjere exclusive imekutosha. Mwachie sasa zamu yake Manara.
Wameonewa hawajaonewa?
Wameonewa na nini? Kuna VAR huko ndani. Amna Kefa Kayombo huko kwamba simalizi mpira mpaka Simba ashinde. Kuna siku ile bwana alitaka kutuashisha tochi zetu tumulike kinazimbu. Tena mimi siku ile nilimshukuru sana Kapombe. Maana bila Kapombe kutumia utaalamu wa kumdanganya mwamuzi kuanguka, ile mechi ingechezwa mpaka saa 2 usiku. Naambiwa alikuwa amekuja mpaka na power bank. Simu ikiisha chaji, anachomeka power bank, anamulika, mechi inaendelea. Kajenjere, interview imekutosha.
Namalizia bado dakika mbili mimi naondoka.
Mwachie Manara.
Kwanza umezungumzia issue ya Musa Kamara kutingishana pena na ndugu yake Fabrice Ngoma.
Sasa vita vya panzi furaha ya mwewe. Mimi nataka wapigane wang'wane meno wote waingie kwenye injury. Golini nimuone Aishi Manula, nimuone Ali Salim, kwenye kiungo nimuone Hussein Kazi nani, ili mimi nibebe ubingwa kirahisi. Sasa wewe wanapigana watu wengine, mimi wakipigana ndugu au pasi kuingilia, unafanya mambo yako. Kwa hiyo huo ugomvi wao watetana kwenye kamati zao, kuna kina Try Again na kina Mangungu na kina nani na kina Jemedari Saidi. Swala la wao kupigana mimi sina majibu.
Jemedari Saidi kwani anafanya kazi Simba?
Kajenjere niwie razi. Kajenjere shakupa exclusive, ondoka, mwachie Manara.
Sawa. Jemedari Saidi anafanya kazi Simba?
Manara, mwachie Manara.
Jemedari Saidi anafanya kazi Simba?
Nimemwona uwanjani, alikuwa ni CAF official. Lazima tu doubt huyu kapitishwa na ndugu zake wa TFF, twende ukafanye logistics za CAF. Nimemwona uwanjani na suti yake, na Mungu alivyokuwa wa ajabu, ile suti alikuwa ameivaa kwa ajili ya ubingwa. Lakini mwisho wa siku akajikuta anafanya interview na wachezaji wa Berkane. Hii ni ngumu kumeza. Bin Habibi bin Jemedari bin Said.
Jemedari.
Shika maiki ya Manara hii. Kajenjere ondoka. Kajenjere ondoka. Sifanyi na wewe, nafanya interview na Manara.
Sawa, tumalize. Bana, kwa hiyo Tarehe 15 mwezi wa 6 ndio mechi ambayo mashabiki wa Simba wenyewe wanasema wanaisubiri kwa hamu sana.
Hatuchezi. Hatuchezi.
Hatuchezi, hatuna mpango wa kucheza wala hatutacheza. Sasa hizi focus yetu ni kwenye zile mechi mbili ya KMC Simba dhidi ya Black Stars na Tanzanite Kwaraa kule alipojifunga Juma Ladek Chasambi. Hizo ndo mechi mbili ambazo ziko. Si wanasemaga Yanga tunapangiwa. Wanasemaga Singida wakicheza na Yanga, Yanga anapanga kikosi. Sasa ni wakati wa sisi Yanga kuanza kukipanga kikosi cha Singida na kwenda kushinda mechi hizo mbili mfululizo. Ni muda wetu sisi sasa.
Mechi zenu au mechi za Simba?
Si wanasema mechi yetu ile tulipanga kikosi B. Sasa mechi ya Simba nayo Singida bosi wao amesema sasa Yanga na nyie tupangieni this time kwenda kucheza na Simba. Tuliwaacha mpangie kwenye mechi yetu na sisi kwenye mechi yetu na Simba tupangieni nyie. Sasa kile kikosi tutavyoenda kukipanga. Yaani yule Metacha anakuwa anacheza kama Djigui Diarra. Yule Trabi anakuwa anacheza kama Dickson Job. Yule nani Jonathan Sowah atakuwa anacheza kama Prince Dube. Nimeona Stephane Aziz Ki ameondoka, lakini anayeondoka niliyepenyezewa anayeingia Bin Habibi bin Muhafa.
Bwana, mimi swali langu la mwisho naondoka na naomba uwe mkweli kabisa na ni muwazi kwa sababu mimi niko live hapa lakini mashabiki wanakutazama. Bana, issue ya Faisal Salum kwenda Simba, kuwa tu muwazi hata kidogo. Fei ni kweli kaenda Simba?
Wewe unataka kufifisha furaha zetu siku ya leo. Kwa mimi shabiki, mimi unajua mimi ndo group admin wa mashabiki wa Berkane Tanzania.
Unanikataa?
Mimi ndo group admin.
Watu wataona Kevo tayari ushakimbia, ukweli unaujua.
Wewe unaniuliza mimi kuhusu usajili wa Faisal. Mimi ni wakala wa mchezaji yoyote hapa Ligi Kuu Tanzania Bara.
Kwa ni kweli ameenda Simba.
Sasa mimi sio wakala. Yeye haya ni masuala ya kumuuliza Jemedari Saidi, wakala ambaye kila siku anapokonywa wachezaji. Mimi nakujibu nini?
Ametua Jangwani. Anakuja Yanga.
Nachotaka kusikia sasa hizi unamsifia yule Mamadou Kamara, unamsifia bin Habib bin Khalbir Osama.
Bana, mimi ngoja nimalize bana. Mimi mzee Azim Dewji pale nje alikuwa anazungumza, watu wamemuuliza swali. Mimi ndo nakupasulia. Ameulizwa swali bana, unaambiaje wana Simba kwa kuwapoza Faisal Salum? Tumtarajie mzee wangu kuwa tumuwazi. Kaombwa mzee Azim Dewji.
Akasemaje?
Kasema inshallah, kaambiwa miaka mingapi? Akasema sasa hilo la miaka mingapi wanajua viongozi.
Sasa wanajincha za wana yule Budo Mutale. Kwanza nimeshtuka kweli kweli. Mutale afungi ligi kuu, afungi nyumbani, afungi FA, aje afunge kwenye fainali na Simba wachukue kombe. Ah, we subutu bin Habibi bin tumebeba.
Oh, sawa bana. Bana, huyo ni shabiki wa Yanga official Kevo.